Unajua tunatoa clip nyingi humu kwenye mitandao, kila mtu anaongea kile kitu ambacho anajua ni chema na kila mtu anaongea vile anavyojisikia.
Sana. Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Sasa kwa kuongea kwetu kuna watu wanalalamika, mwingine ana comment, mwingine tunataka hapa tusome comment kwa uchache na tutajaribu kuzijibu sawa na vile ambavyo tutapata neema.
Sawa. Sawa. Sawa sawa.
Lakini ngoja nisiendelee, soma kwanza. Kuna mwingine hapo juu amesema eti wanawake wenye, anaitwa nani?
Haya. Facts.
Amejiita Fact.
Facts.
Anasema wanawake wenye makelele, ameweka vimoji vya kucheka. Sio shida, kila mtu ana makelele yake.
Kwa kweli.
Wewe unachokiongea wewe, mimi naweza nikakiona ni makelele, na mimi unachokiongea kikaonekana ni kelele kwako.
Kabisa. Lakini mimi nakiona, unajua sisi tunaona ni cha maana sana.
Ehe, na yeye anachokifanya yeye anakiona ni cha maana.
Anakiona ni cha maana sana kwa kweli. Ndio, ndio.
Lakini hamna shida. Na uzuri hatujakulazimisha kwamba utusikilize sisi au tufuatilie sisi kwamba ni makelele yetu, yani njoo utusikilize sisi kila TikTok unajua ukipita, yani sio TikTok ni Facebook tu, kote ukipita.
Kwa kweli, kwa kweli. Humu TikTok watu wengi wanaongea mengi. Yaani kweli.
Kila mtu anaongea anachokitaka, huyu anaongea hivi, anaongea hivi, kwa hiyo hatujakulazimisha.
La kwake ndio, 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 ndio.
Unaweza ukaamua tukasikiza.
Na wakati mwingine siwezi nikashangaa sana Dasifa. Unajua mtu mpaka amefikia huku, unakuta umemgusa engo zake. Kwa hiyo anaona hivi hao kwa nini wanajisikia sana? Kwani wenyewe ndio akina nani? Kwa hiyo unakuta
Wanajifanya watakatifu, wanajisifia wakina nani?
mtu ukimgusa uovu wake
Lazima wachukie. Sasa hatuoni shida.
lazima achukie sana. Ndio, ni kweli.
Hatuoni shida watu kama hao. Sasa sogea mbele kidogo.
Ndio.
Tunachotaka kusema ni kwamba kila mtu anaongea umaana au anafafanua kile kitu ambacho amekiona ni chema.
Ni kweli na kina maana.
Wewe kama umeona jambo jema ni kutuongoza kushinda unatuongoza, toka hadharani, tangaza.
Tongozaga. Mimi natongoza mabinti, nataka mabinti weupe.
Sema yani mimi sema mimi
Mjitokeze. Wewe tangaza chako mtu wa Mungu.
natafuta mabinti wa namna fulani. Yaani wewe kila mtu tangaza cha kwako.
Hata kufuatilia sasa hizi chaneli hizi zenyewe unaona zina makelele.
Na kushangaa mtu mtulivu mstaarabu kasikiza makelele kama haya.
Hapana jamani.
Nasikitisha sana.
Kweli.
Karibuni.
Haya, nasiba mwingine huyo anasema hivi, tupo bize na Marco.
Comment nyingine, sogea kidogo hivi. Aha, hamna shida.
Yule wa kwenye Zabron Singers.
Yule ambaye ametutoka. Ni kweli hatuna shida na mioyo yetu inauma sana mtu mwingine kuondoka katika mazingira kama yale, moyo unauma sana.
Yule mtu sana. Kweli naumiza sana.
Lakini kwa bahati nzuri hatujasema kwamba tumetuma clip zetu hizi zisimamisha kila kitu mtandaoni.
Hapana.
Kila mtu anatuma kile kitu ambacho anaona ni chema.
Fuatilia tu kwa kweli. Kwa kweli.
Lakini pia tunajua kwamba ndugu yetu amemaliza mwendo. Hatujajua nini kinaendelea baada ya hapo, lakini ndugu yetu amemaliza mwendo, tuna haja ya kujiuliza mimi na wewe tunamalizaje baada ya hapa itakuwaje?
Ndio, ni kweli. Kwa kweli, ni kweli. Ni kweli kabisa dasi.
Kwani kweli tunaumia, lakini wakati tukiwa tunaumia tunajiuliza kwamba tunatokaje hapa, tunaendeleaje sisi na tunamalizaje sisi kama ambavyo imekuwa hivi.
Ni kweli.
Soma nini comment nyingine.
Anasema huyu mwingine anasema, wengine wanatukana dasi. Huyu anasema amen, naomba nimuoe basi.
Amue nani? Maanake akoe wewe.
Hapana, hapana.
Itakuwa anamaanisha akoe wewe, si nilisema?
Hapana. Kwa sababu tumekwisha kuongea sana dasi. Unajua mimi nasemaga kitu kimoja.
Ndio.
Mimi kuolewa sionagi kama ni jambo la yani la kuumiza kichwa, ni si kitu cha sekunde 4 5 kama nikiamua, kama nikitaka.
Ndio. Kwa sababu tukijua maisha, jana nisema ninukuu maandiko ya Zaburi 119 mstari wa 9 unaosema kwamba Bwana karibu dada, tunawahudumia wateja huku tunakwambia mawili matatu ambayo tunajua inaweza kukusaidia.
Ndio. Karibu dada. Ni kweli.
Kwa hiyo jana tuliongea kwamba jinsi gani kijana asafishe njia yake ni kwa kutii akilifuata neno la Mungu. Unajua kwamba kwa usafi wa njia, yani kuwa msafi katika Bwana, maisha yako yakawa safi yasiyo na matakataka.
Ni kweli.
Yaani hata kuolewa huwezi kuwa shida.
Mimi niseme tu, yani kama mimi nikitaka mtu wa Mungu ni cha kugusa tu.
Kwamba tu nimetaka kuolewa sasa, ndio. Sio cha kuanza kuwaza nioa nani, yani mimi tu.
Jambo la sekunde.
Yani mimi hapana, hicho hakipo. Nadhani comment zinatosha hizo ambazo tumesoma, au kuna nyingine ya maana sana.
Anasema, nyie tumechoka kila siku kuolewa tu, kila wakati kuoa au kuolewa.
Mwongo, tunaongeaga mengi.
Hakumfanya mtu kuwa mtakatifu. Anasema eti kuoa kuolewa hakumfanya mtu kuwa mtakatifu. Mtu wa Mungu. Kweli hujaona klipu zingine, umeona tu hizi.
Yaani ameona hii tu. Hajaona clip zetu zingine wala hajaona clip zangu zingine, ameona hiyo tu.
Jamani.
Lakini pia tunajua kwamba tunaongea kile kitu ambacho tumekiwaza. Hatuwezi kufafanua ukiwa kwenye ndoa umtunzaje, umshikeje Mungu, sijui uishije, sijui ili usimkosee Mungu ukiwa kwenye ndoa maisha. Hatuwezi kuongelea mambo ya kwenye ndoa sababu hatujafika huko.
Ni kweli. Kabisa.
Tunaongelea au mambo ya kuolewa na kuachika, kwamba yani hata kama umeolewa mwanaume akakuacha, amekuzalisha watoto 6 alafu akakutelekeza, amekuacha na mimba, alafu amekufilisi, amekuchezea tu, yani ufanye hivi. Huko hatuwezi kuongelea sana kwa sababu ni maisha ambayo hatujayajua, hatujayaishi. Tuna uwezo wa kufafanua uwezekano wa kuishi bila mahusiano ya kimapenzi na wala bila njia mbadala, kwa sababu sisi tumeweza.
Tumeweza, ndio, ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo ukisema makelele yenyewe tumewachoka, wewe umechoka, lakini kuna mtu mwingine ambaye anapiga hatua, na sisi tusingeweza kuwa tunaongea kila siku, Mungu anasema, Unajua bila mahusiano inawezekana.
Ni kweli.
Sisi kwa tunaongea tu kama hakuna watu wawili watatu wanapiga simu kushukuru, jamani, nashukuru sana, nimeweza.
Tena ni kweli, ni kweli.
Mimi nimeweza hapa, bado nashindwa pale, nafanyaje nafanyaje?
Ndio, ni
Tusingeendelea kupiga makelele haya.
Sister Faa anasema ovyo.
Ah.
Sasa Sister Faa, wewe kama wewe sio ovyo na wewe.
Jamani, jamani.
Kwa nini kutufuatilia watu wa ovyo?
Eti jamani, kwani watu wa ovyo ama anataka kuwa waovyo?
Naweza kuwa ovyo. Ni ovyo naye.
Anataka kuwa ovyo kama sisi.
Na hisi ni ovyo tayari.
Lakini pia dadana, kama uovyo ni hivi tulivyo, basi uovyo mimi na najua wengi wanautamani.
Ni mzuri, acha niwe ovyo.
Na wengi wanautamani, wanashindwa tu kuongea, lakini wengi wanautamani. Unafikiri kuna anayependa kushinda na shikwa shikwa na wanaume?
Acha tu tuwe ovyo. Hamna.
Unafikiri kuna anayependa kuitwa cha wote?
Hapana, hayupo, hayupo.
Kuna anayependa kuitwa mama huruma?
Hayupo. Na hapana, hayupo.
Kuna anayependa kuitwa jamvi la wageni?
Watu hapana, napenda waheshimike.
Maji mara moja kama mara gembea.
Hapana, hamna.
Hayupo.
Watu wanapenda waheshimike.
Lakini kwa sababu amejaribu amemshinda, basi tunasema hovyo.
Waonekane ni watu katika watu, ndio.
Hamna shida, lakini kama uovyo ni huu, hau uovyo mimi naupenda sana.
Na ukisha au tumekugusa dada Sister Faa, tutakuwa tumekugusa engo zako.
Atakuwa tumemgusa, itakuwa tumemgusa kwenye ngo zake.
Au ndio wale wanaodanganya kwamba yani unajua mimi sijawahi mimi kuzini. Sijawahi. Au ndio wewe Sister Faa.
Sisi tumemgusa kwenye ngo gani mpaka tuona waovyo?
Comment hapo Sister Faa.
Itabidi tujulishe dada yetu, yani tujulishe tu kwamba tumekugusa wapi mpaka wasema waovyo.
Kabisa watu wa Mungu bwana.
Lakini pia kama sisi ni waovyo, acha kutusikiliza basi, kupoteza muda wako na MB zako, kwa sababu wafuatilie wa maana, kwa sababu ukifuatilia waovyo utakuwa waovyo kama sisi.
Ndio. Kwa kweli fuatilia kwa maana vitu vya maana. Kwa kweli.
Achana na sisi basi, wafuatilie.
Yani na sisi hatutaki wa ovyo.
Hatutaki kuwa waovyo Sister Faa, hatutaki jamani, jamani, hatutaki.
Sister Faa. Yani.
Na tukulazimishi kabisa.
Ndio, ndio ni kweli.
Watu wa Mungu, kwa kusema hivi sio kwamba sisi ni watu ambao yani tunaendaga bila kujua kama tuko hatua gani sasa hivi, tunaendelea nini, tunatakiwa tufanye nini.
Ndio.
Hatuko hivyo.
Ndio, ndio, ndio.
Katika kuwaza kufikiria na kusema Mungu nisaidie hapa, niwezeshe pale, niwezeshe pale. Lakini katika kitu cha kwanza, kama watu wanapiga kelele kwenye mitandao humu kutangaza wapenzi wao, watu wanapiga kelele kwenye mitandao humu kutangaza, yani kila mtu kujitangaza, kutangaza mwili wake.
Ndio.
Mwingine unakuta ameamua amevaa nusu uchi au yuko uchi kabisa, anajipiga picha hivi na anajionyesha tu hivi ili aonekane.
Ni kweli.
Sio shida na sisi tunajionyesha vile Mungu alivyotusaidia.
Kwa kweli. Kabisa, kabisa, kabisa.
Kwa hiyo na wewe unaweza kutangaza cha kwako na sisi tangaza cha kwetu.
Kuwa huru, be free. Be free.
Simu ya kwako na bando lako.
Bando lako. Jamani.
Wewe amua uongee nini.
Ndio.
Mimi kuongea kwangu nitaongea haya haya kila siku.
Ndio, ndio.
Hata kama kuna mtu nitamgusa au dada na huyu Sister Faa tumemgusa tuliposema kwamba unakuta umekula kula vya watu zile bure.
Labda, labda.
Labda amepokea pokea zawadi nyingi nyingi baadaye zikamtokea Labda.
Labda puani.
Hatujasema ndio hivyo, tunalabdisha kwamba mpaka atuite sisi waovyo.
Labda huenda.
Yeye ambaye sio waovyo, kwa nini atufuatilie waovyo?
Ni kweli.
Na katika tulioyaongea ni lipi la ovyo? Akome tu hapo Sister Faa, kama utatusikiliza tena, ingawaje ni waovyo, tutatamani endelee kutusikiliza tena, lakini ikitokea kwa bahati mbaya tukatusikiliza kwamba wale watu waovyo wameongea hivi, basi tunaomba tu utujibu katika tulioyaongea yote hayo kwamba lilikuwa lipi ambalo lilikuwa la ovyo.
Ndio. Kwa kweli.
Tuishie hapo kama una la kumalizia.
Tunamshukuru Mungu sana. Hapa na sisi tuna ibadani jamani, muda umefika.
Amin.
Sisi tuna
Maana sisi bila ibada na sisi hatutakosa maji mara moja. Tutakosaje mama? Jamvi la wageni.
hatuwezi kukosa. Hatuwezi kukosa. Mungu wangu.
Maji mara moja kama mara gembea. Mama Huruma.
Hatuwezi kukosa. Hatuwezi.
Tutakosaje mama? Kwa sisi kwa sababu tunajua msaada wetu ni ibada.
Hatuwezi kabisa. Kukamata maume za watu.
Ai, hapo tena mama, hapo hapo hapo.
Vilabuni. Mungu wangu, pombe za matapitapi.
Unachukua yeyote soba soba ni huyu umechukua.
Hatuwezi kwenye umbea nakwambia.
Yaani nakwambia ananikoma leo.
Ameachika.
Ameachika wewe unasema ameachika wewe, hajaachika yule.
Si tulisema.
Kwanza nilijua bwana, sisi hata tusingekosa.
Ameachika.
Kwa hiyo ili tuendelee kuwa salama hata kama tunaonekana wengine tuona waovyo.
Kwa kweli. Ndio.
Tufanya kazi tunakimbilia ibadani.
Ibadani.
Kama nilivyoahidi katika nyimbo mbalimbali kwamba nitaendelea kuleta vilio vya Tanzania mbalimbali, na kwa wimbo huu naleta kilio cha wafanyabiashara wanaopambana kujitafutia riziki, wanavyoingia matatani kulingana na ugumu wa sheria inayotumika kukusanyia mapato, wanavyoingia kwenye hasara isiyoweza kurudishika kwa kile kiasi cha fedha
Siasa, kujililisha vimachozi ni siasa. Mimi machozi yangu nimeacha nyumbani, sio kwamba sina. Hatuwezi kuendesha mkoa kwa upumbavu, migomo migomo, kijinga kijinga.
Wanalia wafanya biashara, wanaomba serikali wasikilize. Kwa kusema haya, hatupingani na serikali, ila tunaomba vilio vyao visikilizwe.
Wanalia, wanalia, wanaomba watazamwe kwa jicho lingine. Wanalia, wanalia, wanaomba watazamwe kwa jicho lingine. Mimi nasema kwamba kama ni uzalendo, basi wote tufunge mikanda, sio wachache wawe kama mbuzi wa kafara, alafu wengine waishi kwa kujinemesha. Sheria za usimamizi wa rasilimali za taifa zitazamwe kwa jicho lingine, ili kila mmoja aone vyema na afurahie kuwa kwenye nchi ya Tanzania aliyotupa Mungu wetu.